Kwanza hizi tetesi ambazo zinatoka, unajua sisi wenyewe ninaweza kusema mashabiki pia wanapaswa kutumia akili ambazo ni timamu na akili kubwa. Unajua, kwa mujibu wa sheria za FIFA za masuala ya usajili ni kwamba unaweza kuzungumza na mchezaji ama unaweza kuzungumza na wawakilishi wa mchezaji kama tu mkataba umebakia miezi 6. Sawa eh? Sasa hivi Feisal amebakisha mwaka mmoja kwenye mkataba wake na Azam. Habari ambazo zinatoka ni kwamba Yanga wamemalizana na Feisal. Wanawezaje kumalizana na Feisal wakati Feisal yupo kwenye mkataba na Azam? Kwa hiyo mtu yani ukizisikia hizo habari unatakiwa tu kuishia hapo. Yani hebu achana na hayo mambo mengine. Ishia hapo tu kwamba Yanga hawezi kuongea na Feisal, yupo kwenye mkataba na Azam. Sio kama unanielewa. Na yeah, kwa sasa hivi huwezi kuzungumza chochote kuhusu Yanga kwa sababu hakuna mchezo wote ambao wamecheza wa outdoor. Zote zilikuwa ni indoors na unaona tu mazoezi na picha zile. Kwa Simba unaweza ukapata kitu cha kuongea. Kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wapya na mpaka sasa hivi tayari washacheza. Kwa mfano yule Keletso, lakini pia Bakari Msimu, bila kumsahau Kevin Nashon, lakini pia Dumbia huyu ambaye tumemzungumza sasa hivi hapa, Ibrahim Jabal, ni watu ambao tayari wamekwisha kucheza na of course yule Chilambo wamecheza tayari. Unaweza ukawa na picha ya ni nini ambacho mwalimu pengine anaweza kawa anahitaji. Na kitu kizuri ni kwamba Steve Barker msimu uliopita pia alikuwepo. Kwa hiyo unajua kwamba ni nini ambacho huwa anakihitaji kutoka kwa fullback, nini ambacho anakihitaji kutoka kwa center back wake kwenye zile phases za mchezo kadri zinavyoenda unajua. Mimi mmoja kati ya mchezaji ambaye nadhani kwa Simba naweza nikaweka imani yangu kubwa sana kwake ni Ibrahim Jabbar. Ni eneo ambalo Simba kwanza walikuwa wana uhitaji mkubwa. Mbili, nilimuona kuna ule mchezo ambao alicheza kwenye CECAFA ile. Alionyesha kitu kikubwa sana ambacho kwa Simba kilikuwa kina lack kwa sababu a good passer, ana uwezo mzuri sana wa kupasi mpira, tena anapasia pasi ambazo zinavunja mistari ya wapinzani. Lakini pia ana uwezo wa kukeri mpira akapunguza wachezaji wawili watatu pale kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Kitu ambacho kwa Simba kilikuwa kinakosekana msimu uliopita kwenye eneo la midfield. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anaweza akapunguza wachezaji wawili watatu, wengi walikuwa ni passers. Kagoma anapasi mpira tu, lakini pia Neo Maema ambaye anatumika mara nyingi anapasi mpira tu. Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye anaweza kaenda kuipa Simba kitu ambacho ni bora sana. Kitu kizuri kutoka kwake ni kwamba sio tu anaweza kucheza kwenye eneo la namba 8 kwa maana central midfielder, lakini pia anaweza akacheza kutokea kwenye eneo la pembeni ya kiwanja, anaweza kucheza kwenye eneo la namba 10. Kwa hiyo ni mtu ambaye nadhani kwenye eneo la midfield ya Simba anaweza kwenda kuwasaidia kwa kiasi kikubwa pengine kuliko usajili wowote ambao Simba wameufanya. Lakini kwenye hayo maeneo mengine akina Bakari Msimu wao, of course hao ni wachezaji ambao mimi naona wamekuja kuongeza namba na ushindani kwenye kikosi, kwa sababu kwa mfano Msimu ni mtu ambaye anaweza kucheza kwenye eneo la pembeni ambalo ukiangalia kwa Simba wana wachezaji wengi ambao pia wana ubora mkubwa. Kwa hiyo unaona ni namba tu ambayo itakuwa imeongezeka, lakini pia hauwezi kuacha kumzungumzia Kevin Nashon ambaye impact yake pia imeonekana kwenye ile michezo, mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo I think kwa Simba kuna picha fulani ambayo mpaka sasa hivi tunayo na tunaweza tukaizungumza kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza kuendea kwenye msimu ujao.
Njema, nikushukuru sana.
Asante sana.
Pole.
Napaswa kuonyesha kwenye vitu vingine, timu ikiwa na mpira na timu ikiwa haina mpira.
Pengine sasa ni wakati wa Ibrahim Hamad Bacca kujitafakari na namna ambavyo amekuwa akicheza. Ni beki mzuri, lakini namna ambavyo anashindwa kuzuia pengine zile hasira zake na wakati mwingine kufanya makosa ya makusudi kabisa.
Ya, kibinadamu unajua kila mtu ana mapungufu yake. Bacca ni mchezaji ambaye amekuwa na mfululizo wa vitendo ambavyo ukivitazama sio fair play, yani sio vya kiungwana. Lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima kila mtu ana mapungufu yake. Yani wewe mwenyewe hapo ulipo una mapungufu yako ambayo mimi pengine sina, unanielewa eh? Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunapaswa kumuelewa Ibra Bacca. Kwa hiyo natamani watu wa focus zaidi kwenye kile kizuri ambacho anakifanya. Ukienda uwanjani, Ibra Bacca is one among the best center back hapa Afrika. Kwa hiyo hayo ya nje yapo, lakini I don't think kwamba tunapaswa kufocus nayo sana. Yes, anapaswa kuimprove, lakini hatupaswi kufocus nayo sana kwa sababu kiwanjani anafanya vizuri. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba mwalimu anaweza akatumia kigezo hicho tu. Na ukumbuke Yanga wamepita makocha wengi sana ambao hawajawahi kumweka nje yeye.
Pengine amekuja kwa ajili ya kutia ile pressure kwa maana pengine waendelee kuongeza jitihada zaidi.
Of course, of course. Moja kati ya kitu ambacho huwa kina kuwa ni sababu ya timu kufanya usajili, sio tu mchezaji aje moja kwa moja akacheza kwenye kikosi cha kwanza. Pia timu zinafanya usajili kwa ajili ya kuongeza namba ya wachezaji kwenye eneo fulani ili wachezaji waliopo wa feel pressure kwamba tunapaswa kupush zaidi kuhakikisha kwamba tuna Muaminisha mwalimu kwamba tunaweza kuliko mtu mwingine ambaye yupo kwenye kikosi. Kwa hiyo sometimes usajili unapofanyika pia unaboresha kile ambacho kilikuwepo kwa wachezaji ambao walikuwepo, unanielewa eh? Kwa hiyo inawezekana sasa hivi kuja kwa huyu Komara kutokana na ubora ambao yuko nao, kuna uwezekano kuna kitu kikaongezeka zaidi kwenye wale wachezaji ambao wako pale kwenye eneo la center back la Young Africans.
Mpaka hivi sasa unaona Young Africans bado wanahitaji wa kusajili wachezaji wengine, na ukizingatia sasa hivi ni kama timu ambayo ina ushawishi nje ya uwanja mpaka hivi sasa kwa namna ambavyo wamesajili.
Yanga wanahitaji kusajili namba 10 kama watampata, lakini kama hawatampata it's fine, kwa sababu kwenye timu yao pia wana mchezaji ambaye anaweza kucheza namba 10, lakini kwangu mimi nadhani hachezi kwenye hiyo, of course hachezi kwenye hiyo level ambayo mimi nahitaji kutoka kwa namba 10.
Ambaye ni Okello ama?
Okello ni mchezaji mzuri sana ambaye mimi msimu uliopita wa ligi nilitamani hata angekuwa ni MVP wa ligi na I thought kwamba alideserve kuwa MVP, lakini kwenye eneo as a number 10 Yanga walitakiwa kupata mchezaji mwingine ambaye aidha anaweza akawa na ubora mkubwa kuliko Okello au akaja kumpa hiyo changamoto, lakini nadhani kumpata namba 10 ambaye ana ubora zaidi ya Okello, kuna wachezaji ambao itatakiwa uappoint, unanielewa eh? Yaani sio mchezaji yoyote tu anaweza kaja aka shine kuliko kitu ambacho alikuwa anakifanya Okello. Kwa hiyo eneo pekee ambao naliona Yanga wanaweza wakafanya marekebisho kwa sasa hivi ni eneo la namba 10 ambalo sasa hivi ukitazama it's like ni yeye tu ambaye anaweza akacheza na wengine ambao wanaweza wakacheza kama inverted, yani sio a typical number 10 na akacheza hapo. Unanielewa? Na ndio maana kwenye msimu uliopita wakati unaisha kulikuwa kuna ile conversation ya kwamba nani namba 10 bora. Okello mimi siwezi kumweka kwenye conversation za Feisal, za Chama, siwezi kwa sababu he is not on that level kwa sasa hivi. Unanielewa eh? Ni mchezaji mzuri lakini kwenye level hiyo ya namba 10 ambaye anaweza akaichezesha timu kwa kiasi hicho simuoni huko. Kwa hiyo kama Yanga wanaweza kumpata mchezaji ambaye ana ubora zaidi yake, it's fine, lakini hata isipokuwa hivyo it's fine kwa sababu pia unajua sio lazima timu icheze kiwanjani ikiwa na a creative number 10. Zipo timu ambazo tushai kuona zilitawala mpira kabisa Ulaya kwa mfano, zilikuwa hazina creative number 10. Kwa mfano Liverpool ile ya Jurgen Klopp haijai kuwa na namba 10 yani wa hatari kama ambavyo labda Pep Guardiola alikuwa na Kevin De Bruyne, Man United walikuwa na Bruno Fernandes, unanielewa eh? Lakini enzi hizo sijui akina Mesut Ozil pale Arsenal, Madrid, wale classic number 10 unaweza usiwe nao na timu yako ikasurvive vizuri. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akatafuta namna ya kucheza ambayo magoli yakawa yanapigwa kwenye maeneo mbalimbali ya kiwanja. Kwa mfano, kwenye hiyo Liverpool ambayo nimekutajia ambayo Jurgen Klopp alikuwa ndo mwalimu, yeye alikuwa haamini kwamba namba 10 ndo mtu ambaye anatakiwa kuwa anazalisha mabao. Mabao yanazalishwa kwenye maeneo mengi. Kwa mfano utakumbuka Robertson na Trent Alexander-Arnold walikuwa ni watu ambao wanazalisha magoli mengi sana kwa msimu. Lakini yeye alikuwa anasema timu yake inatengeneza nafasi zaidi kwenye transitions zile. Wana counter press, wanaupata mpira, wanampunish mpinzani kwenye transition. Sasa itafuatana na mwalimu wa Yanga atataka kuitengeneza timu yake namna gani ambavyo itakuwa inatengeneza nafasi kiwanjani.
Na Young Africans walikanusha kwamba hawana mazungumzo na Feisal Salum Feitoto, lakini wachambuzi ni kama mnatuaminisha mazungumzo yapo na pengine kuna ishara njema nyota huyo akaonekana ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani.
Kwanza hizi tetesi ambazo zinatoka, unajua sisi wenyewe naweza kusema mashabiki pia wanapaswa kutumia akili ambazo ni timamu